Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya utangulizi kuhusu azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuendeleza mji wa Dodoma na kuupa hadhi ya jiji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuwasilisha azimio hili ambalo lengo lake kubwa ni kutambua na kuunga mkono juhudi kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli za kuendeleza mji wetu mkuu wa Dodoma kwa kuupa hadhi ya jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote hapa ni mashahidi wa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amedhamiria na kuonyesha kwa vitendo nia yake hii nzuri. Tutakumbuka alivyoanza mnamo tarehe 23 Julai mwaka 2016 alipotamka, na ninaomba kunukuu: "Leo tupo Dodoma kushiriki kwenye mkutano maalum wa CCM. Napenda kutumia mkutano huu kueleza masuala mengine mawili ya ziada. Jambo la kwanza, hapa Dodoma ndiyo makao makuu ya chama chetu pamoja na serikali. Dodoma pia ni mji uliopo katikati ya nchi yetu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa likifanya vikao vyake hapa. Hata chuo kikuu kikubwa zaidi nchini kipo hapa Dodoma. Aidha, nimeamua maadhimisho ya sherehe za Mashujaa mwaka huu yafanyike hapa Dodoma." Mwisho wa kunukuu. Hivyo anaendelea, kwa kutambua umuhimu wa Dodoma na pia katika kutekeleza ndoto za baba wa taifa letu hayati Mwalimu Nyerere na ya kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, napenda kutamka mbele ya mkutano huu kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wangu nitahakikisha kuwa serikali inahamia hapa Dodoma. Nitoe wito kwa mawaziri na watendaji wengine wa serikali kujipanga kuhamia Dodoma. Hapa Dodoma kuna miundombinu ya kutosha, hivyo naamini hapatatokea visingizio vya aina yoyote. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tamko hilo utekelezaji wake ukaanza mara moja, na mpaka sasa viongozi wakuu wa serikali akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu na wizara zote wamekwisha hamia hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika juhudi zake za kufanya mkoa wa Dodoma kuendana na hadhi ya makao makuu ya nchi, tarehe 26 Aprili mwaka 2018 wakati wa sherehe za miaka 54 ya Muungano, Mheshimiwa Rais alifanya jambo lingine kubwa kwa kutamka kuwa mji wa Dodoma kuanzia tarehe hiyo sasa ni jiji. Jambo hilo limeleta hamasa kubwa kwa wananchi wa Dodoma na viongozi mbalimbali tukiwemo sisi wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba bado tunasubiri mchakato wa kukamilisha suala la kuhamia Dodoma na urasimishaji wa jiji la Dodoma kisheria, mimi binafsi, wabunge wa mkoa wa Dodoma na wabunge wengine wote na Watanzania wote na wadau mbalimbali kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo, na kwa nia moja naleta azimio hili kumpongeza na kumuunga mkono kwa jitihada zake anazozifanya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, sasa naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuendeleza mji wa Dodoma na kuupa hadhi ya jiji. Azimio hili nalitoa chini ya kanuni ya 54 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016 kama ifuatavyo. Kwa kuwa tangu aingie madarakani Rais wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya mambo makubwa ya kuendeleza mkoa wa Dodoma. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni pamoja na uamuzi wake wa kuhamishia shughuli za serikali kuja hapa Dodoma, makao makuu Dodoma.
Yeye mwenyewe kuonyesha dhamira ya kuhamia Dodoma pamoja na kuutangaza mji wa Dodoma kuwa jiji, tukio alilofanya siku ya sherehe za Muungano tarehe 26 Aprili mwaka 2018. Na kwa kuwa mambo haya makubwa anayoyafanya kwa mkoa wa Dodoma yameleta hamasa kwa wananchi na mwamko mkubwa wa uendelezaji wa mkoa wa Dodoma, ikiwemo ongezeko la idara na taasisi za serikali kuhamia rasmi Dodoma na baadhi ya mabalozi na taasisi za kimataifa kuonesha nia ya kujenga na kuhamia Dodoma. Aidha, kutokana na hilo, wananchi wengi wamehamasika na kuanza kujenga nyumba bora za makazi. Uwekezaji katika huduma mbalimbali za jamii umeongezeka. Serikali imeanza ujenzi wa miundombinu mbalimbali, kwa mfano kupanua uwanja wa ndege wa Dodoma, ujenzi wa barabara ya kuzunguka jiji la Dodoma, ujenzi wa mji wa serikali katika eneo la Ihumwa na kadhalika. Na kwa kuwa kitendo cha kuupa mji wa Dodoma hadhi ya jiji kitaleta manufaa makubwa, kwani hata mgawanyo wa rasilimali, yani resource allocation, utaongezeka ili kukidhi uendelezaji na uendeshaji wa huduma mbalimbali za kijamii zinazoendana na hadhi ya jiji kama vile upatikanaji wa viwanja vilivyopimwa, maji safi na taka, huduma bora za afya na miundombinu imara ya barabara. Na kwa kuwa pamoja na kwamba mchakato wa kisheria wa kurasimisha tamko la Mheshimiwa Rais unaendelea, maamuzi yake aliyoyafanya yamepokelewa kwa hamasa na shukrani kubwa na wananchi wa Dodoma kwa ujumla, wawakilishi wa wananchi na viongozi mbalimbali wa mkoa pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, bunge hili katika mkutano wake wa 11 kikao cha 50 tarehe 13 Juni mwaka 2018 linaazimia kwa kauli moja kama ifuatavyo. Moja, kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kumuunga mkono kwa uamuzi wake wa kuifanya Dodoma kuwa jiji na hivyo kuliandaa jiji la Dodoma kuendana na hadhi ya makao makuu ya serikali. Mbili, kuiomba serikali kuongeza rasilimali fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali itakayoendana na hadhi ya makao makuu ya jiji kama vile ujenzi wa barabara zenye kiwango, miundombinu ya maji safi na maji taka, upimaji na upangaji mzuri wa jiji la Dodoma. Na tatu, kuitaka serikali ikamilishe haraka mchakato wa kuleta bungeni mswada wa sheria ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu na ikiwezekana mswada huo usomwe kwa mara ya kwanza katika mkutano huu wa 11 wa bunge unaoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na kushukuru wewe kwa kukubali wazo hili na kutoa nafasi ya azimio hili liweze kuwasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Imetolewa na imeungwa mkono.